Sasa tukiingilia taarifa kuhusiana na mzozo wa ardhi, familia moja italazimika kulala nje leo usiku baada ya makao yao kubomolewa. Kulingana na familia hiyo, aliyehusika na ubomozi huo ni ndugu ya baba yao ambaye wanadai alitumia wahalifu kufanya hivyo. Hii ni kutokana na ugomvi wa shamba ambao umekuwepo kwa muda. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Ndiyo nyumba ambayo familia ya Mbugua kutoka kijiji cha Kagumo-ini, kaunti ya Murang'a, walitegemea sana katika malazi yao, na mahala hapa wameipatambua kama nyumbani, yeye na familia yake. Lakini ugomvi wa kinyumbani na tofauti ya ardhi kati yake na kakake sasa unatishia kufurusha familia hii. Inadaiwa John Kabogo alitumia wahalifu na kubomoa makazi yao, na isitoshe baba wa boma hili yuko korokoroni.
Amewekwa cash bail ya 8K na sasa hatuna hizo pesa za kumtoa, lakini kenye inaniuma ni huyu babangu mdogo kuja kuharibu nyumba yetu.
Ni jasho ambalo familia hii inadai kutumbukia pasipo, na sasa hali yao imekuwa ngumu, huku madai ya jamaa huyo kuwa amekuwa akilarusha na maafisa wa polisi yakisemekana kuchangia pakubwa.
Ninyang'anya simu ya bwana yangu na wakaninyang'anya pesa ile niliandikisha na kuku zangu wakabeba na mahindi na kila kitu kwa nyumba. Haikuwa plus the radio hiyo nilikuwa nasikia.
Inaniuma sana kwa sababu I don't know where to start now because the work that I have, I cannot afford now to get money to build a house for my mom and my dad. Now my dad ako ndani, amewekwa ndani kwa sababu ye hana makosa. Polisi wa huku mahetoa pesa, wamepewa pesa.
Ni tukio ambalo sasa wanadai usalama wao upo hatarini. Jaribio lao la kutatua tofauti hii mahakamani bado halijakamilika na haijafahamika ni kwa nini jamaa huyo alienda kinyume cha mahakama. Sasa familia hii inachokitaka ni kwa serikali na Wizara ya Ardhi kuingilia kati ili kutatua mzozo huu wa kipande cha ekari 4. Francis Mtalaki, KTN.